Tatu hivi nimekuwa na huzuni nyingi sana sana sana, lakini Mungu ni mwema. Babangu yuko hospitalini na amekuwa mgonjwa sasa ni wiki moja. Tulikuwa tumempeleka hospitali akamaliza wiki akarudi nyumbani, wiki moja tena tukamrudisha tena ile Jumamosi ile iliyopita. Sasa siku 4 zimepita mpaka sasa haongei. Kwa hivyo nimekuwa na huzuni tena sana, lakini Mungu ni mwema, nimeweza kupata nguvu. Ile huzuni nasikia ni kama inaondoka. Bwana abariki sana. Kwa sababu tukiwa katika ulimwengu huu kuna mambo mengi tunayapitia, lakini yote tisa tunamwachia Mungu na Mungu ni mwema. Bwana abariki sana. Asubuhi ya leo nataka tushiriki neno la Mungu. Kwa hivyo muombee mahali yupo ili mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka. Na ningependa tushiriki Wagalatia. Kila mtu toa Biblia yako. Soma Wagalatia 3 kuanzia mstari wa kwanza tukielekea mpaka mstari wa 3 kwa dakika chache tunapomkaribisha brother wetu ili aweze kuchukua nafasi. Natumai kila mmoja amechukua Biblia yake. Ni vizuri wakati Biblia inasomwa ama wakati wa kusoma Biblia ama mchungaji anaposoma Biblia, pia wewe utoe Biblia uweze kusoma ili uweze kujua. Unajua kuna sehemu zingine watu wanasomewa tu Biblia, hawasomi. So hata ukienda kanisani bila Biblia hakuna shida, kutu sawa. Bwana abariki sana. Mtu anaweza ongea mambo ambayo hayako kwa Biblia, lakini wewe unabaki ukipiga makofi, kumbe hata yako kwa Biblia. Kwa sababu unajua shetani ni mjanja, na shetani anafanya kazi usiku na mchana ili kuweza kuwashawishi watu. Na kuna watu ambao ni agent wa shetani ambao wanatumika waweze kudanganya hata wateule. Lakini kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba hata mteule angeweza, lakini hawezi kudanganywa. Bwana abariki sana. Neno la Mungu linasema kwamba enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mulipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunatokana na imani? Mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Bwana abariki sana. Hii ni ndugu yetu ambaye alitangulia Paulo. Alikuwa akiongea na Wagalatia. Paulo alikuwa amefundisha, unajua kwanza Paulo alipewa ujumbe kwa mataifa. Na mimi na wewe ni mataifa. Na utakubaliana na mimi kwamba sisi si Waisraeli. Sisi ni mataifa. Na Paulo wa wakati huo kulikuwa na kina Peter ambao pia walikuwa wamepewa ujumbe, lakini wale jamaa walikuwa na ujumbe kwa wale ambao walitahiriwa. Bwana abariki sana. Kimwili. Unajua wakati ule kuna watu ambao walikuwa wametahiriwa kimwili, ambao walikuwa hawawezi kaa pamoja na wale ambao hawakuwa wametahiriwa kwa wakati huo. Na hiyo ilikuwa ni sheria. Lakini tunamshukuru Kristo kwa sababu alipokuja aliondoa sheria. Sasa Paulo alikuwa ni mtu mbaya zaidi. Alikuwa anashika Wakristo wale waaminio. Unajua kuna Wakristo na kuna waaminio. Alikuwa anashika wale waaminio akiwapeleka jela, akiwatesa, wengine wakiuawa. Lakini siku moja akakutana na nguvu za Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe akakutana na yeye alipokuwa akielekea Damaski kwenda kushika waaminio ili aweze kuwatesa. Bwana abariki sana. Kwa sababu alikuwa anashirikiana na serikali ya wakati ule. Anaenda kwa serikali, anapewa barua, cheti, Anaenda anashika wale jamaa, wanawekwa ndani, wanateswa, wanapigwa. Sasa katika hiyo hali ya kufanya hivyo, siku moja akakutana na nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe akakutana na yeye. Na tunajua hiyo process yote aliyopitia. Na sasa Bwana Mungu alipojifunua kwake akaanza kuhubiri Injili na yeye akapewa ujumbe kwa mataifa. Bwana abariki sana. Kulingana na akili za wale mataifa, wale ambao hawako wametahiriwa. Amen. Tunasikilizana vizuri? Sasa Paulo akahubiri Injili kabisa ya ufalme wa mbinguni na akamfunua Kristo kabisa, na kila watu wale ambao walikutana nao walipata kumjua Mungu jinsi alivyo kupitia ule ujumbe ambao Paulo alikuwa anahubiri. Bwana abariki. Na akahubiri katika nchi ya Galatia. Akahubiri Yesu Kristo yule ambaye alishikwa, aliteswa na akafufuka siku ya tatu na yuko hai. Akamweka wazi mbele ya wale jamaa, wakamjua ya kwamba huyu ndiye njia ya ukweli na uzima wa milele. Wagalatia wakashika hiyo imani. Bwana abariki sana. Alipotoka kwenda kuhubiri kwingine, kuna watu ambao walikuja kinyume na natumana kina Petro. Unajua Petro naye alikuja baadaye akapata ufunuo ya kwamba yule Mungu ambaye Paulo alikuwa anahubiri, hiyo ndio ilikuwa njia ya kweli. Kwa sababu wakina Petro bado walikuwa katika ile injili ya watu ambao wametahiriwa. Bwana bariki sana. Rudi utaenda usome kitabu cha Petro wa kwanza, wa pili, utakuta kwamba baada ya Mungu kumuonyesha ile njia ya ukweli, akarudi akatoa zile nyaraka na akaziandika akimsifu na kumshukuru yule Mungu aliyemtokea Paulo. Bwana abariki sana. Sasa Paulo akahubiri ile injili ya ukweli, ile injili ambayo inabadilisha akili za watu na wanafanya wanatubu, wanatoka katika njia zao za kutokuamini na wanaanza kumwamini Mungu aliye hai, Mungu yule aliyejifunua ndani ya Kristo Bwana wetu. Bwana abariki sana. Na sasa Paulo akawafundisha Wagalatia, na Wagalatia wakashika neno la Mungu na wakajua ya kwamba hapa ndipo, na wakajua kwamba hii ndiyo njia. Sasa kule nyuma kuna watu wakaingia, wakaanza kuwafundisha na kuwatoa katika imani. Bwana abariki sana. Wakatoa wale watu katika ile imani na wakaanza kuamini mambo mengine ambayo sio. Sasa Paulo alipogundua yale maneno na aliporudi kule, akapata kwamba wale jamaa wamekwisha toka katika imani. Bwana abariki sana. Wapenda, hiyo dunia tunayoishi hasa kwa nyakati hizi, kuna watu ambao ni agent wa nguvu za giza, wanatumika kututoa katika njia ambayo tumeweza kuonyeshwa, ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tushike imani bila kudanganywa na mtu yeyote. Shika imani ambayo ulifundishwa kwamba Yesu Kristo alikuja akafa na akafufuka siku ya tatu, na tumjui tena katika mwili. Yeye ni Roho anayeishi ndani yetu. Bwana bariki sana. Sasa Paulo alipokutana na wale jamaa na waulize, nani aliwaloga? Kristo ambaye aliwekwa wazi mbele yenu, mbona leo hii mmeacha imani, mmeacha njia, mnaanza kugeuzia imani potovu? Bwana bariki sana. Katika dunia hii kuna imani potovu. Kuna watu ambao hawataki kumwamini Mungu, wanatafuta mbinu na njia ya kutubadilisha ili tuweze kuitumikia hiyo falme. Na huku tulishatoka, tuko katika ufalme wa Mungu ambaye habadiliki. Tuko katika ufalme wa Mungu ambaye ametuahidi uzima wa milele. Bwana abariki sana. Na mapenzi ya Mungu hataki kila mmoja apotee. Anataka sote tuweze kufikia ule upeo wa imani yetu ambao ni kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tujihadharini sana katika maisha haya ya kiimani. Manake imani ni nyingi. Kuna imani inakuja kwa kutosikia mambo ya ulimwengu huu, kutosikia mambo ya kupotosha. Unajua hata katika ufalme huu wa giza ina imani. Bwana abariki sana. Na wanafundisha watu na watu wanaamini, na hiyo ni njia ya kupotea. Lakini kuna imani moja ambayo inatokana na kusikia neno la Mungu. Na neno la Mungu ndiye taa ya miguu yetu. Bwana abariki sana. Neno la Mungu ni nuru ya maisha yetu. Tufanye hili neno lisiweze kutoka ndani yetu bila kudanganywa, bila kupotoshwa. Paulo alikasirika sana. Akasema kwamba huyu Kristo ambaye aliwekwa wazi mbele yenu, nani aliwadanganya tena? Na tunamshukuru Mungu alipokaa tena na karudisha ile imani, wale watu akili yao tena ikabadilika, wakaweza kutubu dhambi zao na wakaweza kushika ile njia ambayo ni ya imani ya kweli. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tuzidi kukaa katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaambiwa tuje asubuhi ili tuweze kujengwa akili zetu, tuweze kukomaa katika neno la Mungu, ili yule mwovu, yule mdanganyaji atakapokuja, unajua kwamba hapo unanidanganya. Bwana bariki. Mambo haya tutajua. Tutajua mambo haya ikiwa tunasoma neno la Mungu. Tutajua mambo haya ikiwa tunashiriki neno la Mungu. Tutajua mambo haya ikiwa tumeiweka imani yetu thabiti katika neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana abariki. Unajua Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa na mwili kama huu wetu. Alikuwa na mwili hivi hivi vile tulivyo. Lakini tofauti ni kwamba uungu uliishi ndani yake. Yaani nguvu za Mungu ziliishi ndani yake kiukamilifu. Ndio maana aliteswa mpaka kule msalabani. Alikuwa anataka kila mmoja aweze kurudi katika njia ya Mungu, kila mmoja asipotee, ili tuweze kupata uzima wa milele. Bwana abariki sana. Na lengo la Mungu ni sisi sote tuwe na huo uzima wa milele. Na huo uzima wa milele tunaanza sasa hivi. Hatungojei hizo siku zinazokuja. Sasa hivi tunaanza uzima wa milele tukiwa hapa duniani, tukiwa na huu mwili. Hata hiyo siku itakapokuja, tutakuwa kati ya wale watakaotawala katika huu ufalme ambao ni ufalme wa kiroho. Bwana abariki sana. Kwa hivyo ninawasihi ya kwamba tusiweze kubadilishwa mawazo kutokana na mafundisho ya ulimwengu huu. Tusiweze kurudishwa nyuma kwa kuamini mambo ambayo yanapotosha. Maanake kuna watu ambao akili zao ni za kupotosha. Ni watu ambao Biblia inasema kwamba watu wa kuharibika tokea mwanzo wako katika ulimwengu huu, na wao walishaandikiwa. Huo kuharibika kwao walishaandikiwa. Kwa hivyo usibabaike, usihangaishwe ukiwaona, ujue ya kwamba kuna imani ya kweli ambayo inatokana na kusikilizwa kwa neno la Mungu. Bwana awabariki sana. Amen.